Umenifanyia kosa kubwa sana. Hiyo adhabu niliyokupa haikutoshi. Sasa nataka nikuongeze adhabu nyingine. Unanipulizia moshi wa sigara. Hakuna kiumbe yoyote duniani kokote aliyewahi kuthubutu kosa kama hilo. Sasa nakuongezea adhabu.
Lawama, Jini Mahaba, lawama, Jini Mahaba.
Jefo! Wewe Jefo!
Amna. Mwanangu unadharau mwana. Yaani ndio sisi tumefika hapa tunaita wewe tu mwana. Au ndio tusikie hapo. Mbona tukusomi mwana wetu?
Afu Mungu anajisikia sana huyu. Sasa ndo nini hivyo? Wewe vipi?
Ukasha data hapo. Sikia. Tuwe kusalimia. Sasa mbona ongea? Tatizo nini?
Hawezi kuwa kalogwa huyu.
Kwa hiyo bwana acha ujinga. Je, juzi tumetoka maskani pe mzima. Wacha ni tabia hii. Endapo kwa ndani kapika atunyima msosi. Anataka tuondoke huyo.
Eh.
Wampata na kipi kani? Tuombe tujue basi. Vipi huyo?
Mimi simuelewi.
Kuna nini?
Wewe vipi?
Oya, hapa ni kweupe. Hamna chochote hapa kinachoonekana. Au ndio mawenge hao? Oya. Oya, tuondoka sha data huo. Ili mkula mbangi ya mchana mchana hivi.
Unashoka kwa
Ujinga, tuache hebu tuache kwanza. Achana sisi leo kwa ujinga.
Umenifanyia kosa kubwa sana. Hiyo adhabu niliyokupa haikutoshi. Sasa nataka nikuongeze adhabu nyingine. Unanipulizia moshi wa sigara. Hakuna kiumbe yoyote duniani kokote aliyewahi kuthubutu kosa kama hilo. Sasa nakuongezea adhabu. Asalamu alaykum dada.
Waalaikum salam dada, habari?
Salama, kwema.
Wema, karibu.
Dada, kuna mkaka atakayekuja hapa anahitaji vocha.
Naomba umpatie hela yake nini hapa.
Haina shida.
Ehe, naomba nampatie na mzigo.
Akija nimwambie nani kamwachia.
Ukimpatia tu huo mzigo, haina wasiwasi, anaujua mwenyewe.
Kwa hiyo haina haja ya maelezo.
Wewe usijali. Naomba umfikishie dada.
Basi dadangu nitamfikishia.
Asante sana.
Haya dada, karibu tena.
Aya.
Sasa hivi
Salama kakaangu, karibu.
salama.
Kuna mzigo wako hapa kaka, umeachwa hapa.
Mzigo wangu?
Vocha pamoja na huu mzigo. Kuna dada yule pale ndo kaniachia mzigo wako, akasema ukija hapa mwenyewe unajua, kwa hiyo nikupe.
Haya, asante. Nashukuru.
Haina shida kakaangu, karibu tena.
Haya.
Hivi dadangu, mara ngapi nizungumze na wewe kila siku? Maana mara zote nimekuwa nikizungumza na wewe lakini bado nayarudia yale yale. Hivi maana yake nini?
Nimefanya nini kaka?
Ina maana haujui ulichokifanya? Ndio nini kumbebesha mtoto wa watu mamizigo kama vile unampitisha, unamyumbisha, unampeleka huku mara huku. Maana yake nini? Yale ndio mapenzi yale. Nauliza, yale ndio mapenzi? Binadamu hutakiwi kuishi naye vile. Tambua kuwa yule ni binadamu, kiumbe dhaifu. Yaani hichi kitu ambacho ulichokifanya kikweli kimenitia hasira. Kimenitia hasira sana dadangu. Mbadala wa kuchukua matatizo yake kumsaidia, unaamua kwanza kumfanyia, kumbebesha mamizigo kama msukule. Hivi ni mpenzi wako yule? Unampenda?
Ilistahiki kaka, ni adhabu yake kwa kusimama na mwanamke ambaye mimi sijaruhusu hicho.
Dadangu, unatakiwa uishi kiromantiki. Muoneshe mapenzi. Tafuta mahali alipokuwa na shida uweze kumsaidia. Wewe ni jini. Hakuna kitu ambacho kinakushinda duniani.
Nikiendelea kumsaidia matatizo yake ndio atazidi kuniaibisha.
Changamoto zake, changamoto zako pia. Sio, unanielewa? Hawezi kukusaliti. Yule ni kiumbe dhaifu. Sasa sikiliza. Natumaini hiki kitu hakitojirudia tena. Si ndivyo?
Sawa kaka.
Sawa. Nenda katekeleze.
Angel, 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 nisikilize basi. Angel. Shida nini mama?
Kwa nini unanifanyia hivi? Simu zangu upokei na kuita kote unanidharau. Nimekukosea nini mimi?
Unajifanya ujui eh? Kimoka, unajifanya ujui. Sikutegemea. Sikutegemea. Tokea juzi. Silali. Usiku mzima nalia na kulilia wewe. Kimoka, umeniumiza. Mimi nikajua labda ulivyorudi at least penzi letu litakuwa la amani. Kumbe limekuja kuwa penzi yani la kuniliza, kunitesa muda wote. Kimoka.
Angel. Angel, mimi sikuelewi.
Unielewi?
Mimi kuna kipi nimekufanyia? Tangu nilipochukua namba yako na kupigia simu upokei, na shangaa hapo unanipa lawama. Nimekufanyia nini mimi Angel?
Unielewi eh? Unielewi eh? Leo hii unielewi mimi? Juzi umekuja. Watu wote unandhalilisha kwa watu. Unaongea maneno yako ujinga ujinga. Tokea ile juzi nimeshafuta.
Angel, nisikilize kwanza. Usipanic, sikiliza kwanza. Naomba kama kuna sababu nyingine niambie, lakini naomba usinitafutie sababu Angel.
Sina sababu ya kukutafutia wewe. Ila please naomba uniache. Tena usinifuatilie. Nimeshafuta kila kitu Kimoka kuhusu wewe. Please naomba niache. Fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu.
Angel, usinitafutie sababu. Naomba unisikilize basi. Naomba unipe nafasi nyingine.
Nikusikilize nini?
Sikiliza kwanza. Angel, mimi sijafanya chochote kwako. Haikuwa hivyo kama ambavyo unavyoona. Siwezi nikakufanyia hivyo. Mimi si ndo nilichukua namba yako mwenyewe. Eh? Mimi ndo nilichukua namba yako na kila nikikupigia simu upokei Angel.
Angel! Unajifanya usikii, si ndio? Achana na mwanaume. La sivyo nitakuharibia maisha yako. Umenisikia? Mara ya mwisho hii. Usiponielewa.
Angel. Angel. Kuna nini? Ha?
Hamna shida. Hamna shida.
Una nini Angel? Mbona sikuelewi Angel?
Basi sawa, twende. Hamna shida, twende. Kimoka. Kwanza nitangulize samahani. Naomba unisamehe kwa shutuma zote ambazo nimekushutumu. Naomba unisamehe.
Mimi nilishakusamehe.
Kimoka, nimeamini kuwa wewe una shida kubwa sana.
Shida gani?
Kimoka, wewe unaletewa mauzauza. Unafanyiwa vitu vya ovyo ovyo pasipo wewe mwenyewe kujielewa. Ila mimi nimeshajua kila kitu. Na ndio maana nimetanguliza samahani.
Unataka kusema nini Angel? Unamaanisha nini?
Kimoka, upo kwenye penzi na linaonekana penzi zito sana. Ila cha kusikitisha ni penzi la gizani na sio la mwangani.
Mahusiano, mimi niko kwenye mahusiano na nani? Na kama ningekuwa kwenye mahusiano Angel, si ningeshakwambia? Ningekwambia kama mimi niko kwenye mahusiano. Nina muda mrefu mimi siko kwenye mahusiano. Au unanitafutia tu sababu ya kuniacha Angel?
Unatawaliwa Kimoka, unatawaliwa. Upo kwenye mahusiano na sasa mahusiano yameshakuwa moto moto. Hivyo usipokuwa makini, lolote linaweza kutokea kwenye maisha yako. Isitoshe, Nimeambiwa vitu vizito sana. Nimetishiwa sana kuhusu wewe.
Umetishiwa?
Kimoka, wewe una jini mahaba na anakutawala sana. Isitoshe huyo jini anaonekana na wivu na wewe.
Jini mahaba yukoje huyo? Na anakuaje? Mbona unanitajia vitu ambavyo mimi sijawahi kufikiria kama nitakuwa navyo? Sijawahi hata kuvisikia jini mahaba tangu nazaliwa.
Tusiongee maneno mengi bila kufika muafaka. Mimi naona tufikie muafaka kwanza. Maneno mengi hayo tusaidie chochote.
Yaani muafaka kwamba mimi umeshaona wewe mimi nina tatizo. Aya, tatizo unanisaidiaje? Unanisaidia hiyo tatizo au ndio unachukua kama ndio njia ya kuniacha mimi?
Hapana Kimoka. Siwezi kukuacha, unajua hilo. Ni mwanaume ambaye nakupenda sana. Pia kwenye shida kama hiyo ndo kabisa siwezi kukuacha. Nitakuwa bega kwa bega na wewe. Na pia naahidi nitakusaidia kivyovyote. Nitapambana kwa hali yoyote ile mpaka nihakikishe unakaa sawa.
Lawama, chini mahaba. Lawama, chini mahaba. Lawama, chini mahaba.